Na naenda kuinuliwa kwa sababu tuko katika msimu ama siku ya leo ni siku ya mashujaa, na tutakuwa tunaelezea mtu so that pia yeye akawe shujaa.
Kweli.
So tunahitaji tukawe na Wakristo ambao ni mashujaa na ni watu ambao ni wajasiri. Itakuwa ni baraka. Ningependa tukaweze kuomba ili sote tunapoingia katika neno letu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu, umetujalia neema na kibali kuona siku nyingine kama hii Bwana. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema, ni kwa sababu ni mwaminifu. Baba wa milele, wote wasikilizaji wetu, Baba wa milele, mahali wanatupata asubuhi ya leo, tunaomba baraka, naomba neema Baba na roho ya ushujaa ndani yao, ili Bwana wakafanyike mashujaa na magiant kwa ajili ya maisha yao pamoja na jamii, pamoja na huduma wanazozifanya. Asante kwa ajili ya taifa letu la Kenya Bwana, linapoenda Baba milele kwa ajili ya sherehe za mashujaa. Tunaomba baraka, naomba amani, ili Bwana ukaweze kutujalia sisi wote na utukufu na heshima ikakurudie Baba, ni kwa sababu wewe ni mwema. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
So asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuanza so that tukaweze kuangalia katika neno letu, na tunazungumzia kuhusu mtu ambaye anaitwa shujaa. Kitu ya kwanza unaposikia mtu anaitwa shujaa ni mtu ambaye kuna kitu ambacho alifanya, ndiposa that is why kuna kuacha kumbukumbu ama kitu kinakumbusha mtu, ndiposa akaweza kuitwa shujaa. Hawezi ukaitwa shujaa kama hakuna kitu ambacho umeacha nyuma yake, ambacho kile kitu ambacho kenye watu watakumbuka wasema hakika huyu mtu kuna kitu ambacho aliweza kukifanya. Na asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuangalia so that kuna vitu vingi ambavyo ningependa tukaweze kuangalia, na utakuta ya kwamba ningependa sana sisi Wakristo tukawe pia tunaposherehekea mashujaa, pia sisi Wakristo tukawe ni watu ambao tunaweza sherekea ushujaa. Kuna kitu ambacho umeweza kukiacha nyuma. Ukiangalia katika kitabu cha Deuteronomy chapter 4 verse 9 unakuta ya kwamba andiko linasema, jihadharini nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako mambo ambayo yalitokea. Unakuta ya kwamba mtu ili before ikakuje, kuna mtu for example kama shujaa. Shujaa ni mtu ambaye mara mingi hatoki katika familia ambayo ina uwezo, hatoki katika jamii ambayo ina uwezo wa kifedha fulani. Unakuta ya kwamba huyu ni mtu ametokea katika familia iko na changamoto, imetokea katika hali ngumu. Unakuta ya kwamba huyu mtu ambaye ni shujaa ambaye inazungumzia anakuwa na mapito mingi, anakuwa na changamoto mingi, lakini katika hizo changamoto zinamfunza so that anavotoka katika hizo changamoto anakuja kuandika kitu ambacho inaitwa historia, ambapo katika historia kuna kitu ambacho atakuja kuachia vizazi, kuna vitu ambavyo atakuja kuachia watoto wake kwa sababu ya yale mambo ambayo ameyafanya. Ili so that unakuta kwamba the way unakuta kwamba ametoka katika mahali, amejinasua kutoka katika njia moja. For example, tunaweza sema katika ushujaa kuna mtu ametoka katika familia ambayo haikuwa na wokovu, lakini amepigana vita mpaka ukakuta ya kwamba amemake sure katika hiyo familia kuna madhabahu ambayo ya Mungu imejengwa mahali pale. Huyo mtu ni shujaa. Kuna mtu mmoja ametoka katika familia ambayo unakuta ya kwamba haikuwa na uwezo wa kufanya biashara, lakini unakuta ya kwamba ameng'ang'ana na amepigana vita, ameweza kuja kujisimamisha. Amepita katika hali ngumu, lakini hakufa moyo, alivumilia na akajikaza. Unakuta ya kwamba huyo mtu ni shujaa kwa sababu amepigana kile kitu ambacho hakikuwa katika ile jamii ameweza kukileta. So that amekuwa ni mwanzilishi, na katika mwanzilishi amepita katika mapito mingi, amepita katika changamoto. Huyo mtu ni shujaa kwa sababu amepigana kile kitu ambacho hakikuwa katika hiyo familia, hakikuwa katika hiyo jamii, amekuwezesha kukileta ili zote utukufu na heshima zikaweze kumrudia Mungu. Kwa sababu tunajua kwamba mtu ambaye anapigana ama anafungua njia kwa ajili ya watu wengine, huyo ni mtu ambaye anapitia katika mapito mingi. For example, asubuhi ya leo nataka ninene na mtu ambaye ananisikia. Unakuta ya kwamba kuna changamoto ambazo anapitia. Neno la Mungu limetuambia kwamba usiyasahau mambo yote uliyoyaona katika macho yako, kwa sababu utakuja kuelezea watoto. Shujaa ni mtu anapitia katika mapito na anapitia katika changamoto, ili sote inapofika wakati akaweze kuleta kitu katika meza, kitu ambacho kitabaki kumbukumbu, kitabaki historia. Hata leo hii unapoangalia taifa linapoenda kusherehekea, linaenda kusherehekea watu ambao wameletea nchi hii sifa ama wameletea nchi hii matumaini. Na hata sisi tunapokuwa katika ulimwengu wa kiroho, tunapohubiri Injili, kuna vitu ambavyo inatakana tukaweze kuvileta katika jamii, ili sote ati mwishowe pia sisi tukawe ni watu wenye kushuhudia. Wachua mara mingi watu hawajaielewa neno shujaa. Ukichokiangalia katika kitabu cha Methali chapter 10 verse 6 na 7, unakuta ya kwamba maandiko yanazungumzia kwamba wenye haki huwakumbukwa huwa na baraka. Hukumbukwa kwa sababu ni mashujaa, kwa sababu wamesimamia katika imani, wamesimamia katika haki. Ndiposa that is why baraka zinawaandama. Na asubuhi ya leo ninaungana pamoja na msikilizaji anayenisikia, so that akawe ni mtu mwenye atakayekumbukwa katika siku za maisha yake, akawe ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo atabadilisha katika maisha ya watu wengine. Unakuta ya kwamba unavyosimama usijiangalie wewe mwenyewe. Shujaa mara mingi haangaliangi katika maisha yake mwenyewe. Shujaa mara mingi anaangalianga maisha ya watu wengine, ili sote ndiye akaweze kutembea na wao, ili sote ndiye akaweze kubadilisha maisha ya watu wengi. Huyu ndio mtu ambaye tunazungumzia. Shujaa hakuangi mtu mbinafsi, na tena shujaa unakuta kwamba yeye atateseka kwa ajili ya watu wengi. Ndiposa that is why hao watu wanaitwa mashujaa. Asubuhi ya leo, mahali popote unapata sauti yangu, wacha Mungu akakufanye shujaa so that katika mapito unayopitia hautajiona wewe, utamuona Bwana. Katika mapito unayopitia unatengenezea watu wengine nafasi so that watu wakaweze kukucha wakapite katika mahali pazuri, ili so that hautaangamia katika shida. Mara mingi shujaa anapitia shida mingi na anapitia changamoto mingi, kwa sababu huyo ndio mtu anaanzisha foundation. Unakuta kwamba for example tuko na watu katika familia zao, wokovu haijapenya katika familia zao. So wewe ukinapookoka sote tunakuwa ni barabara ya kuleta wokovu katika familia. Wewe ni shujaa, lakini kuna mambo mingi ambayo utapitia. Utapigana vita vya madhabahu mingi. Mara mingi shujaa before aone mafanikio huwa inachukua muda sana, lakini unakuta ya kwamba katika ile kuna watu watakuja kupita kwa wepesi, kuna watu watakuja kupita kwa urahisi, na unajua ya kwamba inakuwa ni mafanikio. Ningependa tukaweze, I think kuna mtu ananifuatilia. Kuna kitabu ambacho ni 2 Samuel chapter 17 verse 36 na 37, unakuta ya kwamba tuko na mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi ya kwamba alikuwa Daudi akiwa anajiandaa kwenda kupigana na Mfilisti ambaye ni Goliathi. Daudi akaangalia katika uwezo aliyokuwa nao. Daudi nini iliweza kumpatia shujaa pake ikampatia kiburi ya kwenda kupigana na huyu mtu. Daudi alifika mahali akakaa akajiangalia akaona ya kwamba mimi nina uwezo, as long as niliua simba na niliua tubwi, sina budi ya kuweza kupigana na huyu Mfilisti. Unakuta ya kwamba huyu ni mtu shujaa ambaye aliweza kupigana na simba na akaweza kumuua simba, akaweza kuangamiza simba. Huyu ni mtu shujaa ambaye unakuta kwamba tunamsherehekea asubuhi ya leo na tunamkumbuka kwa sababu ya matendo mema ambayo amefanya. So that unavyokuwa shujaa kuna kitu ambacho umepigana nacho. Ndiposa that is why tunaweza angalia Daudi tukasema ni shujaa kwa sababu alipigana na simba pamoja na tubwi na akasiua. Ndiposa ikampa nafasi nzuri ya kwenda kupigana pamoja na nini? Ikampa nafasi nzuri ya kwenda kupigana Mfilisti kwa sababu alikuwa na mazoea ya kupigana vita na kushinda. Ndiposa huyo mtu anakuwa ni shujaa asubuhi ya leo. Na hata na wewe wacha Mungu akaweze kuachilia roho ya ushujaa, akaweze kuachilia roho ambayo utapigana. Hautakuwa mtu wa kuvunjika moyo, hautakuwa mtu wa kulia, hautakuwa mtu wa kunungunika, ili sote tukaweze kupigana. Na mara mingi ukiwa shujaa unakuta ya kwamba wakati unaamua kuchukua step, unataka kufanya vitu, vizuizi vinakuwa vingi, mambo yanakuwa mingi, lakini nimekuja kutangazia asubuhi ya leo, usife moyo kwa sababu wewe ni shujaa. Endelea kusonga mbele, endelea kupigana, na utakuta ya kwamba kuna mahali ambapo utafika na kuna mafanikio mazuri sana. Na unakuja kuangalia mtu mwingine katika Bible, mtu ambaye anaitwa Samsoni. Samsoni wakati ambapo aliona mwanamke mzuri katika ile nchi akawa anamwendea, wakati anachukua step ya kwanza kumwendea, hapo ndipo simba alisimama njiani na akaanza kunguruma, kwa sababu alikuwa analeta vitisho. Mara mingi shujaa ukianza kuchukua step ama unaanza kuchukua nafasi, unakuta ya kwamba kuna vizuizi vingi vitainuka juu yako. Lakini asubuhi ya leo ninakutangazia kwamba hautaweza kuzuia na vizuizi. Lakini Samsoni alipokutana na simba, maandiko yanatuambia kwamba Samsoni aliweza kumrarua simba ni kama ambaye anararua mwanambuzi, kwa sababu kuna roho ilishuka ndani yake na akashika simba na akamrarua. Na baada ya kushika simba kumrarua, Samsoni aliendelea mbele na akaenda mahali inaitwa Timna. Alipofika Timna akakutana na yule mwanamke alikuwa anataka kukutana naye, wakaongea. Aliporudi katika ile simba aliyerarua, akakuta ndani ya ile simba kuna nyuki zimetengeneza asali, na akatoka na asali na akarudi akaenda nyumbani pamoja, akapelekea wazazi wake. Which means katika adui zako, hapo hapo katika maadui, hapo hapo ndipo kuna baraka zako, na hapo hapo ndipo kuna neema zako, hapo hapo ndipo kuna ushindi wako, na hautaweza kuangalia hizi changamoto, utasiti kusonga mbele, ili so that katika hii simba ama katika ile jangwa inayokuja kuna kuinuliwa kupeleka katika kiwango kingine, kuna kupelekwa katika hatua nyingine, na utakuwa ni mtu mwenye mafanikio, na utakuwa ni mtu ambaye ni mtu mjasiri. So asubuhi ya leo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuangalia. For example, tuko na mtu kama Abrahamu. Abrahamu ni baba ambaye ni mwanzilishi wa imani, tunamtambua ni shujaa kwa sababu sisi ni uzao wa Abrahamu, uzao wa Imani. Imani lazima ukawe na imani ndiposa ukaweze kufanya kitu. Pasipokuwa na imani huwezi fanya kitu. Mtu mara mingi ukifa, imani ikifa ndani yako, unakuta kwamba matendo mema itakuwa imekufa. Lakini asubuhi ya leo ninakutangazia ukawe shujaa katika imani na ukawe na roho ya vita ndani yako, so that ukaweze kuleta mafanikio katika watu wengine, ukaweze kuleta vitu change katika familia. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo ninanena na wewe mahali popote ambapo unanipata. Tuko na watu, for example, asubuhi ya leo unakuta ya kwamba unaishi maisha ambayo babu yake aliishi, baba yake aliishi, na hata wewe unaishi haya maisha na unasema umeokoka. Hapana, lazima ukabadilishe mtazamo ili ukawe shujaa, ukaishi maisha mengine tofauti na yale maisha ambayo waliokutangulia wameishi, na pamoja utengeneze kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Wewe ndiyo shujaa, kwa sababu tunapoangalia tu ukiangalia maandiko yanasema mzazi mzuri ni yule anaacha urithi kwa ajili ya watoto wake. Huyo ni shujaa kwa sababu ni mtu anapigana ili sote kuna kitu ambacho anataka kuachia kwa ajili ya familia yake. Lakini unakuta ya kwamba ukikuwa sahihi mzazi uko katika generation hii, lakini unakuta ya kwamba ndani yako haujatambua maisha mahali ambapo mahali inatoka na mahali inaenda, inakuwa ni changamoto sana. Asubuhi ya leo ninanena na wewe, Mungu aachilie roho ya ushujaa ili sote tukaweze kukumbukwa katika wakati wako, ukaweze kukumbuka katika utumishi wako, ukaweze kukumbuka katika wokovu wako. Leo hii hatuokoki tu kwenda kanisani, tunaokoka ili sote tukakuje tukakumbukwe, kwa sababu mahali ambapo tulianza maandiko yanasema ya kwamba huwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Tunataka utumishi wetu ukawe na baraka ili sote tunakuta kama Daudi leo hii tunaweza soma Daudi, yeye ni shujaa ambaye alipigana vita. Ukiangalia Yesu Kristo ni shujaa kwa sababu aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Yeye ni shujaa kwa sababu aliamua kutununua kwa damu ya dhamana. Na hata sisi huu wokovu ambao tumeupata si wokovu wa bure. Lazima tukaweze kujituma na tukaweze kufanya kitu, kwa sababu mateso ni lazima ili ukaweze kuleta faida. Najua kwamba itaenda kuwa baraka, inaenda kukuwa ni neema, inaenda kukuwa ni ushindi, kwa sababu wewe ni shujaa ambaye uko tayari kwa ajili ya kupigana ili sote ukaweze kuleta faida kwa ajili ya jamii. Usiwe tu Mkristo ambaye ni hewa. Wacha mara mingi siku hizi tuko na Wakristo wa kusema tumeokoka, tumechukua miaka mingi, lakini katika wokovu wako ni nini kenye watu wanaweza kumbuka nacho? Nini kenye watu wanaweza ona ndani yako na wakaona hakika huyu mtu kuna kitu ambacho amekifanya? Tunataka tuwe na watu ambao kuna vitu ambavyo wamevifanya na tunaweza kumbuka kwa yale matendo ambayo wameyafanya ili sote tukaweze kumtukuza Mungu. Unakuta kwamba ningependa tuangalie katika hii andiko before tukaweze kuchukua simu moja mbili tatu tukaweze kuongea na watu. Unakuta kwamba ni Psalms 126 verse 4, maandiko yanasema, E Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kuzini. Unakuta kwamba shujaa ni mtu ambaye analeta ukombozi. Kuna watu wengi ambao unakuta kwamba wametekwa mateka, nguvu za giza zimeteka watu mateka. Kuna watu wametekwa magonjwa, kuna watu wametekwa na umaskini. Wewe ambao umeokoka na uko katika hiyo jamii, uko katika hiyo generation, wewe ndiye nitakana ukaweze kumlilia Bwana ili sote tukaweze kuleta tumaini katika hiyo familia, ukaweze kuleta ukombozi katika hiyo familia. Wote waliofungwa wakaweze kufunguliwa, wote ambao wamehamishwa wakaweze kurekeshwa. Wewe tutakusherehekea kuwa ni shujaa, kwa sababu utakuwa umesimama katika misingi, utakuwa umesimama katika mienendo iliyo imara, ili sote tukaone ukuu wa Bwana na tukaone wema wa Bwana ndani yako, kwa sababu wewe ni shujaa na wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu unakuta kwamba katika kusimama kwako tumemuona Mungu, katika kutembea kwako tunaona wokovu ndani yako, tunaona njia za Bwana zikijitokeza ndani yake, ili sote tukusherekee pia wewe tukaone kuwa ni shujaa. Lazima ukaweze kusimama ili sote tukaweze kumuona Bwana. Ile kitabu yenye nizungumzia, huenda mtu anaweza kuwa anajiuliza, hii ni kitabu mtumishi alisema ya Judges, ni kitabu cha Judges chapter 14 verse 6, inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamwichilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake yaliyofanyika. So unakuta kwamba huyu ni roho ambaye anashuka. Na asubuhi ya leo ninatangazia na tabiri juu ya mtu asubuhi ya leo, roho ya Bwana ikashuke juu yako ili ukaweze kufanyika shujaa, ukaweze kurarua simba ambao ni magonjwa iko katika hiyo jamii, ukaweze kurarua magonjwa ambayo imesimama katika familia, ukaweze kurarua umaskini, ili sote ukawe ni mtu ambaye utatetea watu wako na ukaweze kuleta faida kwa Yesu Kristo, na inaenda kuwa baraka, inaenda kuwa kwa neema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni shujaa ambaye tunakusherehekea asubuhi ya leo. Kuna watu wengi wamefanya mambo mema katika nchi yetu na unakuta kwamba tunawasherehekea, especially kuna wazazi wetu ambao ni waanzilishi wa Imani ama wametuwekea misingi ya kuhubiri Injili. Hao ni mashujaa. Asubuhi ya leo tunawakumbuka kwa sababu wameanzisha barabara na leo hii tunapita ndani yake, na hata sisi tukipita ndani yake lazima tuwatambue wazazi wetu wa Injili. Hao ni mashujaa kwa sababu wamepigana vita, nasi tunapita katika neema yao. So hao watu ni mashujaa, na hata na wewe ukawe shujaa katika familia yako, ukawe ni shujaa. Wacha kuna watu wengi unakuta kwamba asubuhi ya leo wameacha familia zao katika hali isiyofaa. Unakuta kwamba mtu anajituma lakini hakuna kitu anafanya. Lakini asubuhi ya leo natangaza Mungu akashushe roho ndani yake akaweze kupigana ili sote akabadilishe maisha ya familia. Huyo mtu ni shujaa. Wacha watu mara mingi wanafikiria tu kwenda kanisani, wokovu ni basi. Nini ambacho kinabadilika katika jamii? Nini ambacho kimefanyika? Wajua kuitwa pastor for example kama mimi, pasipo kuleta change katika ulimwengu wa gospel, pasipo kubadilisha maisha ya mtu, pasipo kufanya mtu akaweze kuona ukuu wa Bwana, pasipo kuona mtu ainuliwe, si pastor.